Ya kushukuriwa na viongozi wakuu wa chama kabisa, na tunaenda kwenye ile eneo, hata ukichanga shilingi 500. Niwakumbushe tu Watanzania, mkiwa watu milioni 1 mkachanga shilingi 1000 moja ni bilioni 1 kwa mwezi. Mkiwa watu milioni 1 mkachanga shilingi 500 500 ni milioni 500 kwa mwezi. Kwa chama hiki kinaweza kikaendeshwa bila kutegemea ruzuku. Mnaweza mkawalipa makatibu wenu wa wilaya, mnaweza mkalipa makatibu huko chini, ngazi zote kuanzia kanda mpaka chini, ikiwa tu kama tutajenga utamaduni. Na neno na maana hii kuwa kila mara tunakuja kwenu ni kutengeneza culture ambayo nchi haikuwa nayo. Angalia chama kama Republican cha Trump. Trump ni bilionea na marafiki zake ni mabilionea kama wakina Elon Musk, lakini Trump alikuwa anachangiwa fedha ndogo ndogo, $1, $10, $15 kwa ajili ya kampeni. Mliona mshindani wake yule mama alikuwa anaomba pesa kwenye umma. Chama cha siasa survive yake ni lazima wafuasi wake na wanachama wake wajenge utamaduni kama utamaduni wa kupumua, wa kuchangia chama chao. Na sasa tunakusanya database. NIMO imetusaidia kupata database ya kutosha, na viongozi wetu wa kanda wataanza wanaendelea na hilo zoezi huko. Lengo letu ni kupata wafuasi milioni 10. Wafuasi milioni 10, tukisema tunakwenda kwenye kampeni wakatoa shilingi 3,000 tatu tu ni bilioni 30. Ni bilioni 30. Hii ni hela nyingi sana. Kwa hiyo msingi mkubwa wa hili jambo ni volume, kwamba tunahitaji watu wengi. Sasa sisi chama kama chama kikuu cha upinzani tuna watu wengi. Data zetu za Chadema ni msingi ambazo tulizipoteza nafikiri kwa bahati mbaya miaka kadhaa iliyopita, wakati ule wa timu la Rais Magufuli, tulikuwa na data za watu milioni 7. Maana yake unaongelea watu milioni 7 wangecommit shilingi 1000 moja kila mwezi ni bilioni 7. Chama hichi kikipata bilioni 7 kwa mwezi ni bilioni 84 kwa mwezi. Maana yake chama hiki kinaweza kikawa na vifaa, kikalipa watendaji wake, na watu wakawa wanafanya kazi ya kutafuta demokrasia na utawala bora wakiwa katika mazingira ambayo sio frustrated. Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania mjali kama sisi ambavyo tunajali. Hawa viongozi walioko hapa wamekaa hapa kwa siku 5 kufuata mafunzo kwa ajili ya kuja kupigania chama huko chini, kujenga mifumo ya kichama. Hawana kitu kabisa. Hakuna kiongozi yoyote wa chama anayelipwa isipokuwa labda hapa makao makuu, na wanalipwa pesa ndogo sana ambazo mimi naweza nikakiri kwamba siwezi kabisa kuchukua nafasi yoyote hapa makao makuu zaidi ya kujitolea hivi, kwa sababu wanalipwa pesa ndogo. Kuna wakati hata najiuliza wanaweza survive yao ikoje, lakini kuanzia nkanda nenda mpaka wilaya hatuna mtumishi yoyote anayelipwa fedha. Ukiona watu wa Chadema wanatoka mbele, wanakufikia, wanafanya mikutano ya hadhara, wanachangishana fedha za familia yao, wamepay price ya hali ya juu sana. Kwa hiyo wewe Tanzania unanisikiliza, tunachokuomba ni kitu kimoja tu, tunaomba commitment yako, na atakuja hapa mtaalamu wetu baadaye wa masuala ya IT ambaye atafanya narrative, atasimulia namna gani ufanye subscribe. Kuna ile ya kuchangia mara moja kama ambavyo tume supply namba yetu hii, namba yetu ya 0744446969 ya Vodacom, ambao ukituma tasema Chadema headquarter utapokea pesa. Na naomba sasa hivi ninavyoongea, popote unaponisikiliza na umekaa na rafiki yako, mnakula nyama, mna have drinks kwa usiku na mchana. Nilisema wakati uliopita kwamba watu wamelipa bei kubwa sana, wamelipa bei kubwa sana. Wenzetu wengi tumeshawazika kwa sababu ya kulipa price kubwa kwa sababu ya kupigania harakati na ukombozi wa nchi. Tumezika wakina Mawazo, leo wakina hatuna watu kama wakina Ben Saanane, leo kuna vijana wadogo hapa Dar es Salaam wakina Soka hawajulikani walipo, wamelipa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tunapokuomba wewe ulipe gharama tu ya kutuma pesa kwa ajili ya kazi hii iwe rahisi, watu watembee, watu wakahubiri ukweli, alafu ukajisikia kwamba uweze kufanya, unakuwa udisappoint chama hiki au udisappoint harakati, una disappoint sana future ya familia yako, kwa sababu commitment ya mapigano leo ikiwa bora, watoto na wajukuu zako watakuwa na maisha mazuri sana katika siku za usoni. Na hatuna thamani ya kuishi.
Kama thamani yetu ni kula, kunywa, kuvaa, kuseksi, kuzaa, alafu kuzeeka, kufa, inakuwa sio thamani ya kuishi kabisa. Thamani ya kuishi ni pamoja na kwamba mimi napoishi leo, watakaokuja baada yangu waseme tulikuwa na wazazi ambao walijali nchi yetu, na hili ndio kusudi la kila binadamu. Vinginevyo tunakuwa hatuna thamani kabisa ya kuishi. Kwa hiyo niniwaombe sana popote mnaponisikia, ama kesho kama utapata hii link mkatusikiliza, tunaomba sana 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 muendelee kujali kuchanga, na muhimu zaidi ni ile subscribe, kwamba ili kila mwezi tusikukumbushe, tungetaka wewe usubscribe. Mimi nimesubscribe na kesho nitaongeza idadi. Jana Heche alikuwa anaonyesha amesubscribe kila wiki anakatwa. Mimi nimefanya kila mwezi, lakini kesho ama leo hii jioni nitasubscribe ya kila wiki, ni chama hiki kichukue pesa kutoka kwangu, ili watu wengine waweze kufanya kazi kuanzia ngazi za chini kabisa, kuweze kuwa na uweni ya kazi hizi. Ukisikia tunafanya operation ya chama ni mamilioni ya pesa inahitajika. Ukisema timu ya katibu mkuu iende kushoto, ya mwenyekiti iende kulia, ya wajumbe wa kamati kuu iende katikati, ni pesa nyingi sana. Na uzuri wa jambo hili ni nini? Uzuri wa jambo hili kwamba wanachama na wananchi na wafuasi, mpaka wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ninawashauri sana na wenyewe waendelee kuchanga kwa kuchangia chama hiki, kwa sababu hali yao na wenyewe ni mbaya sana, kwa sababu uchaguzi wao hata walivyomaliza hatujui wameumalizaje. Tumesikia tu Mama Samia ni mgombea urais, Nchimbi ni makamu wa rais, wanakuja kulalamika kwetu, wameshindwa kulalamika kwenye vikao kule. Kwa hiyo na wenyewe tunaomba sana wachangie, kwa sababu demokrasia ya nje inapokuwa kubwa, maana yake nidhamu vile vile itakwenda kwenye kila chama cha siasa. Sasa CCM na wenyewe wakitaka kuona kwamba wao wanakuwa salama ndani ya vyama vyao ama chama chochote cha siasa, maana yake ni lazima wahakikishe kwamba demokrasia pana inaimarika. Kwa hiyo tunataka kila mwananchi anayejali nchi, kila mwananchi anayechukia ufisadi, kila mwananchi anayechukia masuala ya bandari, kila mwananchi anayechukia mifumo ya elimu, kila mwananchi anayechukia utaratibu wa masuala ya afya. Ukienda hospitalini unaambiwa nini? Kwa sababu 90% ya watu siku hizi wanakwenda hospitalini wanakuwa diagnosis wrong. Na ndugu yetu amefariki hivi karibuni, Magoma, alikuwa anatibiwa Moeba kwa miaka 3. Baadaye wanakuja kurealize kwamba ni kansa imekwenda stage 3, stage 4. Tunafanya pilika pilika za kumkimbiza, kumrudisha, tumempoteza. Kwa hata wale wanaokwenda mahospitalini pamoja wana pesa, lakini wajue kwamba medical facility pia zimecompromise, kila mahali kuko compromise. Kwa tunamhitaji kila mtu, daktari, tunamhitaji lawyer ambaye analalamikia mifumo ya mahakamani, tunamhitaji polisi achange anayelalamikia kwamba mishahara haitoshi, tunamhitaji nesi, tunamhitaji mwalimu, tunamhitaji mfanyabiashara analalamikia masuala ya kodi, tunamhitaji mfanyabiashara ambaye anaona kuna influx kubwa ya Chinese wanaingia nchini, wanafanya biashara ambazo zilikuwa ni biashara za wazawa kabisa. Ukiangalia kazi zinazochukuliwa na makampuni ya Kichina sasa hivi ambazo ni local contents, wafanyabiashara mnajua wanachokisema kwenye construction industry, mnajua mnavyosafa kwenye wanaofanya import trading, mnajua mnavyosafa. Leo biashara imekuwa ni ngumu sana kwa sababu wa China wamekuja hapa, wameweka viwanda ndani ndani vingi, na hakuna kabisa supervisor ya namna ya kumlinda mfanyabiashara ndani ya nchi. Nyie wote wafanyabiashara, ni Kariakoo, ni Kilombero, ni Arusha, ni Mwanza, ni kila mahali, nyie vile vile tunahitaji michango yenu. Hii michango ina maana moja tu, kufanya hii kazi kuwa rahisi. Na mtakapotoa fedha, baraka yake inakuwa ni nini? Maanake chama hiki kinakuwa kinaendeshwa na pesa za umma, kinakuwa kinaendeshwa na pesa za wanachama. Kwa hata tunapotengeza policy za chama tunakuwa hatuna influence ya watu nyuma ambao wametupa fedha nyingi mmoja mmoja, anayesema nataka mtengeze policy hii kuhusu madini. Unapokuwa na chama cha siasa kinachotegemea influence za watu wachache kwenye finance, ni rahisi sana kutengenezewa policy za kisiasa ama za kuendesha nchi hata pale mnapokuja kushinda madaraka. Kwa msingi wa kila mtu kutoa pesa ni kwamba na kuchangia chama ni kwamba mnakuwa na chama ambacho mnakimiliki na mnakuwa na chama ambacho kina utii kwa kila mtu. Kwa hiyo ajenda ya mwananchi inakuwa ajenda ya iko chama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mnapokomiti michango yenu midogo midogo, maana yake ni kwamba mnakomiti vile vile chama kuwa na adabu kwa wananchi, kwa sababu tunafahamu hatuwezi kufanya kazi zetu za siasa bila nyie kutusaidia. Tutafahamu Kwamba makao makuu haiwezi kuwa hapa, umeme ukalipwa, internet ikalipwa, kama nyie hamkutoa pesa kiasi kidogo. Kwa jinsi ambavyo mmechanga tu hivi karibuni, almost kipindi mwezi mmoja, ni karibu mmeshachanga hela ambayo tunalipwa na serikali kila mwezi ruzuku. Maana yake ni kwamba tageti yetu kwa kupitia nyie wananchi, ndani ya miezi mitatu tufike milioni 300 kwa mwezi, ndani ya miezi 6 tufike bilioni 1 kwa mwezi. Sasa inawezekanaje? Wewe hapo ulipo usiseme mtu fulani atafanya, huyo mtu fulani ni wewe. Wewe unanisikiliza wewe dada na wewe boyfriend girlfriend ambaye mmekaa pamoja, usiseme mtu fulani atafanya, huyo mtu fulani ni wewe. Usifanye imagination kwamba mimi nisipotoa pengine atatoa jirani yangu. Hapana, jirani yako naye akifuko na kwenye social media. Lakini naibu katibu mkuu alishauri kwamba tulipe hadhi, kwamba ni tangazo la maana tulipe hadhi na social media. Lakini naibu katibu mkuu alishauri kwamba tulipe hadhi, kwamba ni tangazo la maana tulipe hadhi, na tulikubaliana baada ya vikao vya leo basi tukutane hapa na watu wachache ambao watakuwa hapa, tuite Tone Tone Night, alafu baadaye wewe utalizindua. Sasa sijui ni wakati gani ambako, ama ni baada ya tangazo katibu mkuu akishalizindua ndo baadaye aje Remsi aelezee zile njia nyingine, kwa sababu sasa tumeshatengeneza na njia ya WhatsApp kwamba mtu anaweza akaenda kwenye WhatsApp moja kwa moja direct akalipa pesa kuja kwenye mtandao, kwenye namba yetu ya wale wa Telegram, kwa sababu hapa Telegram imebanwa zaidi, tunatumia VPN. Wale tutabaki, tutaendelea kusisitiza kwamba watu walioko nje waendelee kuitumia. Lakini hivi karibuni siku ile tulipata muda mchache wa kufanya ya kwamba namna gani mtu anaweza akachangia pesa kwenye kusubscribe. Lakini katibu mkuu, tunashukuru kwamba mmeteua mkurugenzi wa mambo ya nje, nitamlinki na watu wa diaspora na atapata feedback. Nafikiri Jumatatu tutakupa feedback ule mchakato wa kufungua Chadema diaspora Marekani umeendeleaje, ambapo wao tunafikiria kwamba watakuwa na subscribe pesa zao moja kwa moja kule, alafu tutaangalia namna gani zitakuwa zinafika Tanzania. So far watu ambao wameonyesha interest ya kusubscribe kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu ni wengi sana, ni wengi sana, na target yetu ni kupata diaspora zaidi ya 1000 mpaka 2000 ndani ya miezi mitatu ambao watakuwa na subscribe vya kutosha. Lakini jambo lingine uliniambia tuje tukwambie kuhusu kuwa na crypto wallet. Katibu mkuu, nikuhakikishie kwamba hilo jambo tunaendelea nalo vizuri na tumekubaliana na some other guys ambao wanafahamu hizi teknolojia kwamba tusitengeneze CDM crypto, tutakuwa na wallet ambao tutakuwa tunapokea USDT. Hii ni CCM, naongea mambo haya muyasikie, ni kuambia tu kwamba hamtatuzuia katika kusudi ambalo liko mbele yetu. Tumekusudia kuwatoa madarakani, tutatafuta hela mbinguni, tutatafuta hela duniani. Kwa hiyo yani mkibana huku tutaibukia huku. Yani hii ni kuambia tu kwamba hamna maarifa kama sisi. Kwa hela za nje mmezibana kwenye PayPal, sasa tunazichukulia huko huko nje. Zitafikaje Tanzania? Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa kuna Wachaga wengi, kuna Wasomali wengi, tutasaidiana namna gani zitafika hapa. Kwa hiyo CCM wakiwa wanataka amani zaidi, waruhusu mifumo ifanye kazi, waweze kuzimonita pesa na hizi pesa ziende zikafanye kazi ya kujenga chama. Sasa Amani, nafikiri labda utanisaidia, tunakwendaje? Ni Rems ama ni baada ya katibu mkuu, baada ya tangazo, alafu Rems alafu tangazo, na mimi ni kuache, sio? Basi katibu mkuu namkabidhi naibu katibu mkuu hapa, basi ataendelea. Asante sana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.